Kuna hii video ambayo inasambaa mtandaoni ikimwonyesha kocha wa Yanga Gamondi akitaka kuzichapa na mwamuzi wa mchezo ambao umefanyika wiki hii kati ya Yanga na Kagera Sugar, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa hii ni video ambayo kiukweli imewasikitisha watu wengi sana kuona kwamba kitu ambacho amekifanya kocha mkuu wa Yanga sio sawa. Kwanza kuleta vurugu, na hii ilikuwa ni baada ya kutoridhishwa na maamuzi ya mwamuzi ya kukataa goli la Yanga. So msemaji wa Simba Ahmed Ally ameshare video hii pamoja na nyingine ambazo zinaonyesha matukio ya aina hii yaliyowahi kufanywa na bench la Yanga kwa maana ya makocha. And then akaandika, nitashangaa kumuona huyu mwalimu kwenye tuzo ya makocha bora msimu huu. Haijalishi ameachieve nini, lakini hastahili chochote kwa utovu wake wa nidhamu uliopitiliza. How come mwalimu mkuu unakuwa na tabia za hivyo? Ina maana asingezuiliwa angepigana. Vitendo hivi vinachafua mpira wetu na inaonekana ligi ya wahuni wasio na ustaarabu. Kama kila asiyeridhishwa na maamuzi afanye vurugu, hii si itakuwa ligi ya kina Mwakinyo? Alafu hapo bado wapo kwenye mchezo, mwamuzi huyu alishindwa nini kumuonyesha kadi nyekundu? Hii tabia ya watu wa nyuma mwiko kuwafanyia vurugu waamuzi imeota mizizi sasa. Tazama video ya pili na tatu. Video ya pili ni ya watu wa nyuma mwiko wakitaka kuwapiga waamuzi wiki iliyopita kwenye mechi ya Ceasiaa Queens na nyuma mwiko Princess katika uwanja wa Samora Iringa. Waamuzi waliokolewa na polisi na wakatoka uwanjani chini ya ulinzi mkali. Hii tabia inapaswa kukomeshwa tena kwa haraka. Kwanza kwa usalama wa waamuzi wetu, pili kulinda thamani na hadhi ya mpira wetu. Hatuko tayari kuona watu wachache wanachafua taswira ya mpira wetu, na hawa nyuma mwiko lazima wakumbushwe kuwa hawapo juu ya sheria. Watu zaidi ya 1349 wamepita kwenye comments hapa. Mashabiki wa Yanga of course hawawezi kupenda hiki ambacho Ahmed Ally amekiandika, lakini wale mashabiki wa Simba wamekuja kuona kama jamaa kaandika kitu sawa. So hii ni video ambayo kiukweli umeona pia wachambuzi wa soka wakikemea vikali kitendo hiki ambacho kimefanywa na kocha wa Yanga Gamondi akitaka kumpiga mwamuzi baada ya goli la Yanga kukataliwa kwenye mchezo wao wa ligi kuu wiki hii ambao wamecheza dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kushinda goli 1-0 dakika za jioni sana, au sio? So ndio hivyo mambo yako hivi kwenye upande wa soka. Una mtazamo gani wewe shabiki wa Yanga? Unadhani hapa nani wa kulaumiwa, Gamondi ama mwamuzi? Lakini vipi, unakubaliana na hiki ambacho amekiandika Ahmed Ally hapo kwenye sehemu ya comments? Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.